Free and fair election. Free where? Yes, yes, you are thieves. That is why the country is failing. You are thieves. I want to agree with Honorable Linturi. She got this job due to other considerations, not her brains. Madam Chair, if you allow me. Don't be silly, man. What are you doing? We are members of parliament.
Linapotajwa jina Jakoyo Midiwo halifahamiki tu eneo la Gem au kaunti ya Siaya ama uliokuwa mkoa wa Nyanza, bali ni jina lililoathiri siasa za taifa la Kenya kutokana na mchango wake kuhusiana na masuala yaliyochipuka nchini. Jakoyo Midiwo, mzao wa mwaka 1966 katika maeneo ya Gem, kaunti ya Siaya, alijiunga na shule ya msingi ya Ndori, kisha ya upili ya Sawagongo na baadaye chuo kikuu cha Nairobi alipohitimu na shahada ya digrii katika masuala ya uhasibu. Mnamo mwaka wa 2002, Jakoyo alianza kujenga umaarufu wake katika siasa punde alipochaguliwa kama mbunge wa 11 katika eneo bunge la Gem kwenye serikali ya mstaafu Emilio Mwai Kibaki katika chama cha NARC. Midiwo aliweza kukitetea kiti chake cha eneo bunge mnamo mwaka 2007 na 2013 akiwa katika chama cha ODM, baadaye kukipoteza kiti hicho mwaka 2017 kwenye uchaguzi ulioandaliwa huku Elisha Ochieng Odhiambo akiibuka mshindi. Lakini je, yepi yatasalia kama kumbukizi mioyoni mwa Wakenya kutokana na uongozi wake marehemu Jakoyo Midiwo? Mnamo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2013, Jakoyo Midiwo alisimama na kumkataza Sarah Serena kuhusiana na suala la wabunge kupunguziwa mishahara, akidai Serena alikuwa akijilimbikizia mshahara wa bure, kwa hivyo hakustahili kupunguza mishahara ya wabunge.
Madam Speaker, this imagination that a commission can sit somewhere and become independent of its creators is a fallacy. Madam Speaker, let me apologize because I was in the finance committee that interviewed this lady. I want to agree with Honorable Linturi that she got this job due to other considerations, not her brains.
Madam Speaker, is it in order for Honorable Jakoyo to mention one commissioner when we know that this commission has other members? I wish he would also mention the other incompetent commissioners who are in addition to Sarah Serem.
Madam Speaker, if you remember and you are here the last 2 years, she attempted to make her job permanent. We rejected it as a house.
Mnamo Septemba 17 mwaka 2013, Jakoyo Midiwo alifukuzwa nje ya vikao vya bunge kwa siku 4 bila kuhudhuria baada ya kutoa madai bungeni kwa uchaguzi wa mwaka 2013 ulikuwa si halali, bali kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kura zake zilikuwa zimeibiwa.
A country that election after election steals elections, robs the citizens of their rights. And then you say a free and fair election. Free where? Yes, yes, you are thieves. That is why the country is failing. You are thieves. There is no debate. Chief Sergeant at Arms to enforce that order.
Jakoyo Midiwo hakuficha chochote alichofikiria angelisema ama kuuliza.
They come, they want to get rid of you. They are willing and ready to kill you.
Mnamo tarehe 26 Julai mwaka 2014, katika mojawapo wa vikao bungeni, Midiwo aliyabadilisha mazingira ya bunge alipomfokea mbunge Aden Duale kwa kukihusisha chama cha ODM na wanamgambo wa Al-Shabaab.
I'll say tomorrow, I'll say next year that the CORD coalition and the Al-Shabaab looks like they speak the same language. Madam Chair, if you allow me.
Don't be silly, man. What are you doing? We are members of parliament.
Honorable Jakoyo, can you address the House? You are not addressing.
Al-Shabaab has called for the withdrawal of KDF. CORD has called for the withdrawal of KDF. You are speaking the same language.
Honorable Jakoyo.
Madam Speaker, it is Honorable Duale who's trading in charcoal using the Kenyan military in Somalia. This is known. Madam Speaker, a terrorist cannot call innocent people terrorists.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa Aprili mwaka 2017, Jakoyo alionekana kukadhabishwa kwa kukipoteza kiti chake cha Gem, akidai kulikuwa na udanganyifu katika uchaguzi.
I went to court and I said I forgive them. I thought I would have had to contest with the police in court, but I know police have internal mechanism, and the bigger boy that I am, I forgive. Yeah, that's what I went to court and said. Let me correct you and ODM. I never left ODM. I was just rigged out. So I was an independent candidate. That is the window the Constitution creates for people who wale wamedhulumiwa.
Wakati mmoja katika mijadala ya kisiasa kila asubuhi runinga moja ya humu nchini mnamo Machi 10 mwaka 2020, Jakoyo alitishia kutoa video zilizoonyesha viongozi fulani wakiwa Poland katika kampuni ya kutengeneza bunduki, huku wakidai walikuwa wanaangazia jinsi ya kuzisafirisha bunduki nchini.
I've seen a video testing rifles, high-powered rifles. Where were they trying to take the arms, the weapons? I have seen it, a video of in a military installation in Poland. I have seen it. And we will produce the video so that they are surprised because they know it exists.
Hiyo ndiyo tarehe na mwezi na mwaka ambayo Midiwo alikaribishwa mara nyingine katika chama cha ODM na Otiende Amollo baada ya kuwa nje kwa muda mrefu baada ya kukipoteza kiti chake cha Gem.
And let me tell you, Jakoyo, you're in a much better position than Dr. Khalwale here. Because for you, this is not the formal reception. You are already received by the party leader. Yes. My brother here was only received in this studio. And the person performing that function was actually Senator Wamatangi. So Senator Wamatangi has this habit now of receiving every other person. But at least in your case, it's after you're received by the party leader. Congratulations.
Kulingana na habari zilizotolewa na afisa wa mawasiliano katika chama cha ODM Philippe Etale ni kwamba Midiwo aliaga dunia mnamo tarehe 14 mwezi huu wa 6 mwaka 2021 kutokana na shida ya moyo. Kwa mujibu wa mwanaye Raila Odinga, Winnie Odinga, ni kwamba mjomba wake aliaga saa chache tu baada ya shangazi yake Julia ambaye ni dada yake Midiwo kuaga dunia mnamo Jumapili ya tarehe 13. Midiwo alikuwa binamuye kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na Oburu Odinga, na amekuwa mbunge wa Gem kwa awamu tatu. Hadi kifo chake alikuwa bado mwanasiasa shupavu haswa katika mkoa wa Nyanza. Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga wameongoza viongozi na Wakenya kumwomboleza mwenda zake. Jina langu ni James Eshitemi.